Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali? Leo ni siku nyingine, alhamdulillah tumeamka. Na leo napenda kuja kuelezea hii bidhaa inayotambulikana kama ni Forever Aloe Vera Gel. Sawa. Kwanza hii ni kinywaji ambacho kina ujazo wa lita 1. Sawa. Na ni kinywaji kirutubisho. Hichi kwa mtumiaji atakitumia atapata faida nyingi sana. Kwanza katika mfumo wake wa tumbo kwa ujumla, anaenda kutengeneza na kuboresha. Unajua hakuna sehemu muhimu sana kwenye mwili kama sehemu ya tumbo, kwa sababu yote ambayo unaona yanajidhihirisha kwenye mwili wako, iwe ni afya nzuri, iwe ni magonjwa, basi ujue asili yake ni kuanzia kwenye tumbo. Sawa. Sasa hii kwenye tumbo ina kazi gani? Kwenye tumbo kwanza inaenda kuondoa kile kiwango cha sumu zilizotuama kwenye mwili au kwenye tumbo. Sawa. Lakini pia kama utakuwa kwenye machango yako kule kuna vile vinyesi ambavyo vimekaa na kutuama kwa muda mrefu, manake hii aloe vera gel inaenda kuviyayusha yayusha vile vinyesi. Sasa badala ya kwamba vilikuwa ni vigumu, vinakuja kuonekana kwa vipesi, na hapo nakuta baada ya muda mchache utaenda chooni kwenda kujisaidia. Kwa faida yake ya kwanza ni kwamba inaboresha na kutengeneza vyema kabisa afya ya tumbo pamoja na mchango. Hivyo basi inasaidia katika kuondoa tatizo la constipation, maana yake kuwa na choo kigumu. Kuta mtu ana wiki 2, wiki 1, siku 3 hajapata choo sana kwa sababu ya hicho kinyesi. Unakuta mtu unakula kila siku, lakini chakula unachokila ndio upate kuna kutoa mabaki yake chooni. Kwa unakuta yanatuama tu. Na hatari zaidi, kila kiwa natuama tu kwenye mwili, unakuta huku unaendelea kula lakini hunywi, yani upate haja kubwa. Rafiki yangu anakuja hapo ni kwamba ni matatizo. Moja ya matatizo ni suala la kuoza kwa uchango. Na tukisema kuoza, maanake hapo sasa tunaingia katika sehemu ya saratani. Sawa. Kwa hiyo hichi kinywaji kinaepusha matatizo kama hayo, kwa sababu inaenda kuhakikisha njia yako ya kupita chakula inaenda kuwa nzuri. Sawa. Lakini pia kwa mwenye tatizo la sukari, akitumia hii aloe vera gel juice, hii itasaidia kwenda kushusha sukari. Mwenye sukari ya kupanda, hii inaenda kushusha sukari na kuwa katika hali nzuri zaidi. Na akiwa mtumiaji wa kila mara, maana yake ni vizuri zaidi. Sawa. Ukivipata hivi at least kwa mwezi umepata vitatu vinne, umeviweka ndani ya nyumba yako uko unatumia, basi tunategemea baada ya miezi 3, 4 hadi 5 tatizo lako la sukari utalisahau, yani utakuwa uko vizuri sana. Hichi ni kinywaji tu, hatuiti ni dawa, ni kinywaji ambacho kinatokana na mshubiri. Sawa. Na mshubiri huu si mshubiri ambao tuliozoea sisi ya Kiswahilini. Huu unajua kuna aina zaidi ya 200 za mishubiri, lakini katika aina zote wataalamu wamefanya utafiti wao na kuona kuna mshubiri ambao unaitwa Barbadensis Miller. Sawa. Ndio mshubiri ambao umetumika hapa, ambao una virutubisho vyote ambavyo mwanadamu anahitajia. Sasa hii kampuni ya Forever imetengeneza hii product kupitia mshubiri bila kuingiza na kitu kingine chochote. Kwa humu ndani mwanake unaenda kunywa mshubiri safi. Na zaidi na zaidi basi hizi product unakuta tayari zimeshathibitishwa. Ukiangalia vizuri hapa kuna mihuri hii hapa, hii nembo hizi hapa tayari, manake hizo ni ushahidi ya kwamba hichi kidumu, yani hii juisi imepita kwa wataalamu mbalimbali na kuthibitisha.
Hayo yote ambayo yamo humu, sawa. Kwa hiyo tunaamini, kwa sababu hata mimi ni mtumiaji, kwa sababu duniani hakuna mzima, kila mmoja ana changamoto zake za kiafya. Nashauri kwa yote ambaye anahitajia hichi kidumu basi kinapatikana. Lakini pia mwenye tatizo la gesi, gesi pia hii inaenda kuondoa kwenye mwili na kila ilipotuama, sawa. Kwa hiyo inafanya mwili wako unakuwa uko very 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 pure na uko vizuri. Na uzuri zaidi kwa vile huu ni mwashubiri, ni mshubiri mwa aloe vera. Huu bwana, sifa mwa aloe vera inakuwa kwamba zile nutrients zake, vitamini zake zinaweza kupenetrate, sawa, kutoka tabaka moja ya ngozi kuna tabaka nyingine, kwa maana kwamba ukila hii inaenda kurekebisha sehemu zako zote za mwili, ya ndani na ya nje, ngozi na nyama zilizomo ndani. Kila ambacho hakistahiki kuwemo kwenye mwili wako, basi hii inaenda inaondoa na kufanya mwili wako unakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi mwenzako ni mtumiaji na kushauri na wewe utumie hii product kwa ajili ya kujitengenezea mazingira yako. Kama mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, unaweza kuniambia nikupatie hata tano kwa pamoja, sawa? Kwa sababu ni miongoni mwa product ambazo ndani ya nyumba zitakiwi zikosekane. Yani kama utafanya ndo kando kinywaji chako ni vizuri zaidi, sawa, kwa sababu hii ni lishe tu, sawa. Huwa tunatoa utaratibu wa kutumia. Utaratibu wa kutumia kwa mtu ambaye anatumia kwa malengo ya kuboresha afya yake, basi anaweza kutumia whatever unavyotaka, lakini vizuri kama atafuata utaratibu ufuatao: akapata asubuhi nusu glasi, sawa, na akapata usiku kabla ya kula, yani asubuhi kabla ya kula upate nusu glasi, ili ule manake ukae nusu saa baada ya kula kunywa hii aloe vera, sawa. Baada ya kunywa unakaa nusu saa ndipo na unakula chakula chako, kwa sababu itakuwa tayari imeenda kutengeneza na kusafisha yale yaliyokuwepo mwanzo. Sasa mwili utakuwa unaruhusu sasa baada ya nusu saa kutia chengine ili kikafyonzwe vizuri kabisa, sawa. Na usiku vile vile unaweza ukatumia nusu glasi, alafu baada ya kunywa hii nusu saa au dakika 15 unakuja unakula chakula chako cha usiku, alafu unatulia kidogo kwa ajili ya kwenda kupumzika. So karibuni sana. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Unaweza kunitafuta kwenye WhatsApp au unaweza kunipigia tu moja kwa moja kwa ajili ya kuhitaji bidhaa au kwa ajili ya kupata maelezo zaidi kuhusu hii bidhaa. Namba zangu ni 0626176274. Karibuni sana, asante.